Bwana mtazamaji wa Nakivona Sports, mimi ni Isike kwa mara nyingine tena niko na Madam Jackie, camera woman bora kabisa. Tunakuonyesha kila kitu kinachoendelea muda huu kabla mchezo wa club ya Yanga na Simba. Uchebe.
Naam.
Kama unamjua Uchebe wa Yanga, leo huyu ndio Uchebe wa Simba.
Na original yule Yanga copy.
Tawi original eh?
Yule copy.
Dabi imeanza.
Yule copy. So, unajua watu wanapenda sana majina ya Simba.
Dabi imeanza.
Sasa hizi Chama yuko kule. Yani akiwepo Simba mbaya. Lakini kumbe wanamtamani. Kwa hiyo Uchebe original hasa ndio mimi, yule mwingine copy.
Wiki nzima hii Simba wamepiga pozo dabi. Simba hawajasema chochote tangu tarehe ilivyobadilishwa kutoka tarehe 15 kwenda tarehe 25. Mchezo wa mwisho na Kagera Sugar KMC tumejaribu kuwauliza maswali Ahmed Ally pamoja na Murtaza Mangungu, wote walikuwa wanaruka kuelezea kuhusu hatima ya Simba kwenye mchezo wa leo. Lakini leo saa 6 mchana kama sikosei, Simba ameposti kwenye Instagram page yenu kwamba last match Shabalala yuko pale kama nahodha na picha inaonyesha kama Simba wapo leo. Kwako umepokeaje taarifa ya Simba kukaa kimya na taarifa yao kwamba wanacheza muda huu mchana?
Nimepokea kwa namna tofauti kwa sababu sio kawaida ya viongozi wa Simba, lakini pia Simba wameangalia wanataka kuheshimisha mpira Tanzania. Unajua mpaka tumefikia hapa, yani kazi kubwa tumefanya sisi Simba. Leo hii Simba kama asingekuja uwanjani, ina maana miaka 5 7 tuliofanya juhudi yetu Simba mpaka kupeleka mpira wa Tanzania kujulikana Afrika na FIFA, umeona, na dunia kiujumla, ingekuwa imekufa. Kwa hiyo tukaona tumekaa chini tukasema kwa sababu Simba ndio mwenye kioo cha mpira wa Tanzania, twende uwanjani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, huu mpira leo sio wa kawaida, ni special kabisa. Unajua mtu atakayeshinda katika mechi hii ndio anakuwa bingwa. Simba kama atashinda goli lolote, Simba anakuwa bingwa. Yanga kama atashinda, Yanga anakuwa bingwa. Lakini pia Yanga kama atadraw, pia anakuwa bingwa. Kwa maana hiyo sasa ni mechi ambayo kama fainali. Kwa hiyo kama ni mechi ya fainali, ni mechi ya special, lazima viongozi wa Simba wakae chini wajue ni jinsi gani ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo hichi kimya sio kama kimya, ni kimya tu cha mdomo, lakini mimi naamini uongozi wa Simba umefanya kazi kubwa sana katika kuipanga mechi na katika kuiratibu mechi. Yaani unavyoona kimya tu, lakini viongozi na wachezaji na benchi la ufundi walikuwa wako kimya kimdomoni, lakini kivitendo walikuwa wanafanya kazi. Kwa mimi naamini Simba tutakuja uwanjani, na kama ulivyosema tumeposti katika peji yetu, Simba itaingia uwanjani, lakini kwa mategemeo makubwa ya 80% kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Yaani hatutokubali tena tufungwe na Yanga iwe mara ya 5 mfululizo. Hii sasa atakuwa ametukodisha. Yaani mimi naamini Simba viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wamejipanga ili kwenda kuibuka na ushindi wa pointi 3 na magoli japo kama ni mawili au moja, ili mradi tu tuchukue kombe tukiwa tunaliona katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kifungwa itakuwaje? Kama umesema hamtegemei kufungwa, ikifungwa itakuwaje?
Kwa kikosi nilichokiona cha Simba ni nadra sana kusema kama tutafungwa, kwa sababu ukiangalia eneo la mbele kuna wachezaji watatu wametengeneza magoli 40 plus. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua na magoli 16, ukimwangalia Ateba na magoli 13, ukimwangalia Mukwala na magoli 13. Na wote wapo. Achilia mbali hawa kina Kibu Denis, achilia mbali hawa kina Mutale. Ukiangalia watatu tu wameenda kutengeneza magoli karibia 40. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa wachezaji hawa watatu na kuongezeka katika eneo la kiungo Yusuf Kagoma na pamoja na Ngoma, tunaenda kuonyesha kiwango bora kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hawa ambao waliokuwa wanalilia hii mechi ya tarehe 25, mimi naamini wataondoka hapa uwanjani wakiwa wanalia.
Nikutakia mafanikio mchezo wa baadaye.
Asante.
Baada ya mechi tuonane. Bwana huyo ni shabiki wa klabu ya Simba Mwita Uchebe, tawi la Karume Unstoppable ndipo anapopatikana. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera iko Yaki.